Babu mtamu wewe, sijapata kuona. Kama ni ndizi nakula na maganda yake. Uwi, Zumbe mume wangu, nimekufumania leo, hatoki mtu hapa. Zumbe, ni nani huyu tena?
Huyu?
Usiniulize mimi ni nani, mimi ni mke wake mdogo. Siku ya nne hii mume wangu sijamuona nyumbani, kumbe yupo huku ndani kwako umemfungia. Sasa kwa taarifa yako, hapa hatoki mtu leo. We Zumbe, mbona sikuelewi? Wewe una wanawake mtaa mzima? We bibi, unanipotezea muda wangu. Nipatie mume wangu niondoke kabla sijakufanya kitu kibaya. We Pelege, naomba unisikilize. Yaani kwa jinsi anavyonipatia huyu mwanaume, siwezi kumwachia uondoke naye hapa. Nina biashara zangu za siri na yeye bado zinaendelea. Zikiisha nitamruhusu arudi nyumbani kwako. Hivi wewe bibi unaongelea wapi? Yaani nikuachie mume wangu ubaki naye hapa ndani, halafu mimi nirudi mikono mitupu? Yaani uje kwa bosi ZUWENA halafu urudi mikono mitupu. Mke mkubwa alikuja hapa nikampa milioni 5 akaondoka. Wewe kwa sababu ni mke mdogo nitakupa milioni 3 halafu upite hivi. Mpenzi wangu, vipi kuhusu nyumba? Hujapata?
Nyumba bado sijapata, lakini kuna rafiki yangu mmoja nimeongea naye. Nimemwambia sehemu yoyote atakaposikia kuna nyumba inauzwa anipe taarifa, mimi nitaenda kuiangalia.
Fanya hivyo mpenzi wangu, maana pale ninapoishi sasa hivi mimi nimepachoka. Nataka nihamie kwenye nyumba nyingine, alafu kisha ndo tuweke mipango yetu ya ndoa.
Usijali Najma, ndani ya wiki hili mie nitajitahidi nitapata nyumba, wala usijali mke wangu.
Yaani hawa mbwa wako wangejua mimi ZUWENA nina pesa, tena haziishi leo wala kesho, wasingekuwa wanakuja hapa kunipigia kelele. Wangenipa namba zao za akaunti niwawekee pesa za matumizi.
Mie mwenyewe naona wantilia kelele, maana hao wengine hata siwajui mie.
Huwajui? Si wake zako hao, wengine michepuko.
Huyu aliyekuja sasa hivi huyu bado simuelewi vizuri.
Humuelewi kivipi?
Huyu si mke wangu mie.
Eti nini? Kwa hiyo kachukua pesa za bure. Mjini mipango na ujanja, tayari nishapata milioni 3 mapema tu. Sasa hapa niende zangu dukani nikanunue pamba kali nitokelezee mtoto wa kike. Hi, kumbe huyu babu ndo anakoroma hivi jamani, mpaka nikahisi nimelala na vyura. Zumbe, we Zumbe, amka amka.
Vipi? Kwa mchana usiku wa manane ZUWENA, mimi nimechoka.
Umechoka ya nyoko? Unakoroma we babu kama chura masika. Mi nakosa usingizi kwa ajili yako. Sasa kwa taarifa yako, kesho nakupa pesa zako, unapita hivi. Nimekuchoka.
Hati nini?
Habari ndio hiyo, usinitolee mimacho mi kama unaumwa minyoo ya Kinyarwanda. Unanipigia kelele, unakoroma sana we babu. Yaani ni bora nimekupata wewe babu jamani, unanipa raha. Huyo Zumbe hata akae huko miaka 100, mimi sina shida naye.
Tena una bahati sana binti, mimi matili yangu ni mapya, huwezi ukanifananisha na Zumbe hata siku moja.
Nimekuona babu, we upo vizuri tena zaidi ya Zumbe.
Zumbe mtoto mdogo yule.
No way out, acha nilewe tu, mapenzi tayari yashanilamba kofi. Sina bahati mie, nikiolewa mniite mbwa, nimekaa pale, yani sina bahati kabisa. Itabidi tu nitulie mikichuna, nipige tu pombe, maisha yaende. Waiter, niongeze glasi. Pita hivi, umeishiwa utamu wewe, huna material mapya ya kunipa mimi ZUWENA, ndo yale yale tu.
We binti unadharau sana, huna shukurani.
Unataka shukurani gani wewe? Si nimekupatia pesa zako au unataka nini tena? Wewe, nimekwambia pita hivi, usinijazie nzi hapa. Nazidi kuwa na mashaka, huu James atakuwa ananifanyia mambo ya hovyo. Haiwezekani yule dada amshobokee kiasi kile. Itabidi nimuone huyo pacha wake, tena wakiwa wawili ndo nitaamini.
Tamu huo uliokuwa nao we babu, natamani Zumbe afie huko huko tu asirudi hapa nyumbani.